Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Maneno, zinanyosheana ukabila, zinanyosheana vidole. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kuunganisha kabila hizi mbili ziwe kitu kimoja. Ausi na Khazraj, Mtume akawaunganisha. Baada ya hapo, kuna kabila lingine lililokuwa Madina ambalo ni kabila la Kiyahudi. Katika lile kabila la Kiyahudi, wale walioukubali Uislamu, wale walioupokea Uislamu, wale Mayahudi waliyemwamini Mtume, aliwaunganisha na ndugu zao Waislamu wa Khazraj na Ausi walioukubali Uislamu. Na kuna baadhi ya kabila zingine ambazo ziliokuwa pale Madina, wote walioukubali Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaunganisha wote wakawa kitu kimoja. Baada ya kuwa kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika na waelekea wale waliotoka Maka ambao ni Muhajirin na wale wa Ansar ambao ni wa Madina ambao wamekwishaunganishwa na Mtume. Kisha Mtume akawaunganisha wote, wakafika wanakuwa kitu kimoja. Walipokuwa kitu kimoja, walipoungana, walifikia kunako mapenzi, walifikia kunako umoja wao, walifikia katika Uislamu wao. Umoja kuchukua shamba kumpa mwenzake, mmoja kuchukua mke wake anamtwalika anampa mwenzake, umoja kuchukua maisha yake, nyumba yake anampa mwenzake. Mapenzi yalipozagaa kati yao na upendo ukazagaa kati yao, kila mmoja aliona kwamba yuko tayari damu yake itoke kwa kumkinga mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, na sisi tunahitajika kuwa hivyo, na sisi tunahitajika kuungana, na sisi tunahitajika tuwe na umoja. Waislamu popote pale watakapokuwa, Waislamu wasitazami rangi zao, Waislamu wasitazami kabila zao, Waislamu wasitazami taifa zao, wote watazame maneno mawili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno matakatifu. Ndugu yangu Muislamu, nitakuomba uyafungue masikio yako, nitakuomba unisikilize, nitakuomba kunako siku ya leo mpaka kuamua kutoa hutuba hii. Ndugu yangu, nimeheshimu hisia nilizokuwa nazo, lakini hutuba niliyokuwa nimeandaa haikuwa hii. Lakini nilipokaa hisia zilinijia sawa na wakati tuliokuwa nao, sawa na zama tulizokuwa nazo. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji jambo letu liwe limoja, tunahitaji Muislamu kumlinda Muislamu mwenzake, tunahitaji Muislamu akubali damu yake imwaike kwa kumwokoa ndugu yake Muislamu. Wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wa kila Muislamu kumtetea ndugu yake Muislamu. Usimtupe Muislamu barabarani, usimuweke barabarani ndani ya misitu. Muhifadhi ndugu yako Muislamu, mlinde ndugu yako Muislamu, japo atakuwaje, madamu ametoa shahada ni ndugu yako Muislamu. Itazame shahada ya ndugu yako Muislamu, utazame Uislamu wa ndugu yako Muislamu. Nyote jueni kwamba mko Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, Allah tabaraka wa taala anazungumza ndani ya Qur'an. Ninaamini kwamba mimi na wewe tunaiamini Qur'ani. Ninaamini kwamba mimi na wewe hatuna mashaka na Qur'ani. Sote tunaamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah. Wa idha qada amru, na Allah tabaraka wa taala anapohukumu jambo lake ndani ya Qur'ani, wajibu kwetu sisi wa sunna wal jamaa, ambao sisi akida yetu ni ya sunna wal jamaa, ni kutii, ni kusikia na kutii na kufuata. Hakuna majadiliano kunako Qur'an, hakuna mjadala kunako Qur'an.
Wajibu wetu ni kumsikia Allah, ni kumtii Allah tabaraka wa taala. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwanan. Allah tabaraka wa taala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kunako kamba moja ya Uislamu, shikamaneni nyote kunako kamba moja ya Allah ambayo ni kamba ya Uislamu, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Waislamu msifarikiane. Wa in tanaza'tum fi shay'in, na kama itafikia mkazozana kwa jambo la aina yoyote, kama itafikia mkashindwa kuelewana kwa jambo lolote, kama itafikia mkawa na suu tafahum ya kutokuelewana kwa jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Msigombani Waislamu, mnayo Qur'ani. Msigombani Waislamu, mnayo Sunna. Msigombani Waislamu. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Vipi Waislamu mnafikia kuingia katika ukafiri wa kugombana na kusambaratishana na kuvunjiana maaibu na kutoleana aibu aina mbalimbali, wakati nyinyi mna Qur'ani, wakati nyinyi mna Sunna, wakati nyinyi mna maelekezo. Waman ya'tasim billah, na yoyote miongoni mwenu atakayeshikamana na maamrisho ya Allah, akashikamana na sheria za Allah, akashikamana na maelekezo ya Mtume, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyu atakuwa ameongoka muongoko uliokuwa mkubwa, atakuwa ameifuata njia iliyonyooka. Tumuombe Allah atuongoze katika njia hiyo. Waislamu, njia iliyonyooka ni sisi kuungana kuwa kitu kimoja, ni sisi kushikamana kuwa kitu kimoja, wala tusifarikiane kwa jambo lolote litakalotokea. Waislamu tusifarikiane kwa yale tutakayoshindwa kuelewa, tuyarejeshe ndani ya Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Qur'ani inajisifu inasema sikuacha jambo lolote. Rudieni ndani ya Qur'ani, majibu mtayapata kama nyinyi ni Waislamu, na maelekezo mtayapata kama nyinyi ni Waislamu. Kwa pindi mtakaposhindwa kuamini Qur'ani, ndipo maelekezo yatawashindeni, lakini mkiamini Qur'ani, wallahi maelekezo yenu na matatizo yenu yatatatuliwa na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wadhkuru ni'matallahi.